Asante. Asante. Atujalie wote.
Uwe kama nilivyokuwa mimi.
Atujalie wote mama.
Ikiwa leo ni siku ya uzinduzi na wewe umebahatika kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata mahitaji haya, labda una nini cha kuwaambia hao ambao wameweza kukutembelea kwa siku ya leo kwa zawadi nzuri kama hii?
Nashukuru sana na maskini wangu huu. Mloka, Mungu akujalie salama. Wa kwanza bibi mkubwa alipokuja hapa na bwana Kiti. Nawe Mungu akujalie salama. Na muombeni dua kubwa sana. Muwe usalama kesho na kesho kutu. Bwana. Ndiye kulipelekea tena nile.
Hakika tumebarikiwa kufika kwako. Mispa amekutembelea, labda una nini cha kuambia kutokana na zawadi hii, ikiwa leo ni siku ya uzinduzi, wewe umekuwa ni mtu wa kwanza kuweza kupata zawadi hii?
Barikiwe na Mungu mama wewe.
Asante sana. Abarikiwe nani? Abarikiwe nani ambayo wewe unamlenga kwa maneno yako?
Naitwa Maria, mamangu huyo.
Asante sana, asante sana. Lakini pia tumeweza kuonana na yule ambaye anaishi na wajane hawa, mtazamaji na msikilizaji, alikuwa na chochote cha kusema. Unafahamika kwa jina gani mama?
Naitwa Zaina Hassani.
Zaina Hassani, leo Mispa Nyumba ya Sala wamekutembelea wakiwa na zawadi nzuri. Una nini cha kusema kutokana na tukio hili? Leo ni siku ya uzinduzi na wewe umebahatika kuwa mtu wa kwanza.
Mimi nawashukuru sana hao walioleta zawadi, nawashukuru sana. Muendelee mpaka kesho. Nawashukuru sana tena sana tena sana. Na nyinyi mlibahatika kufika hapa, nawashukuru sana tena sana tena sana. Mnanisaidia sana kwa msaada wenu.
Sana baki salama, baki salama rafiki zangu.
Shikamoo yako za tangu siku ile. Haya ndio basi hapa.
Mche mmoja wa sabuni, kopo moja ya mafuta, chumvi moja.
Asante sana. Nashukuru na umaskini wangu kwa sababu mmenitembelea. Naomba sana Mungu na nyinyi awajalieni.
Kumbukwa na Mungu mwenyewe. Kwa shukrani zenu pelekeni kwa Mungu. Msitushukuru sisi watumishi wa Mispa, hapana. Mshukuruni Mungu.
Hatuchoki bana. Hatuchoki
Mbarikiwe, Mungu aendelee kuwatunza.
Kanisa. Mungu tunamjali sana. Kwa sababu yeye ndo anatuokoa.
Kumguseni tena.
Tunapona.
Kutuona Wengine macho
Kama sikutegemea. Lakini Mungu akimpiga kelele.
Pili Malogo, leo kanisa la Mispa Nyumba ya Sala kwa mataifa yote wamekutembelea wakiwa na zawadi nzuri, una nini cha kuwaambia?
Asante. Mimi Pili Malogo niko huko Changa Sanga. Nasema asante sana kwenye naye mliko. Baba abariki hata katika kazi zenu. Mungu nashukuru kwa zawadi tumepata, tukajua labda tutapungukiwa, lakini Mungu umesema unakwenda kuongeza mahali pale. Tunashukuru sana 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 sana.
Mzee Mzinga, vitu hivi, zawadi hizi Mungu ametutuma sisi kanisa la Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, akasema mpelekeni Mzinga, ndio tumevifikisha.
Umeletewa chakula, umeletewa sabuni, umeletewa viberiti.
Natoa shukrani, natoa shukrani za dhati kabisa.
Tumekuja kutoka kanisa la Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, ndugu zenu hapa Sangasanga. Mungu katutuma, nendeni mkamwone cha Mulungu, na tumekukuta.
Nikuta.
Ehe. 10 1 5 1 dagaa moja, kila kitu moja moja.
Wa Mungu, leo kanisa la Mispa wamekutembelea, tukiona zawadi nzuri wamekupatia, una neno gani la kuambia?
Mimi neno alhamdulillah rabbil alamin, kanisa liendelee. Na wabatizaji nini ghasia, basi waelewe hivyo.
Inshallah.
Sija kuambia nina maana na mimi Kristo. Nimeomba wote. Mungu ni hii kweli kweli.
Mmoja. Hakika.
Iwe hivyo hivyo hivyo, neno lile shimo ni lile lile kweli kweli.
Hakika. Hakika.
Na hakuna anosema mimi bwana huko nikienda mambo yangu mazuri. Hakuna, tusijidanganye.
Mamako mdogo mwingine akukumbatie.
Hey, jamani.
Unaleta viti wala usisumbuke, hatukai.
Kae mama.
Mjukuu hatukai.
Kwani ni bibi?
Hapana mjukuu, wewe rudisha tu vitu usisumbuke.
Kweli mlikuta mama mdogo. Ubarikiwe sana.
Nimekuletea leo mama zako wadogo. Kilo 10. Kilo 5, mafuta moja, chumvi moja. Sabuni tayari na kibiriti. Mungu ametutuma akasema, nendeni kwa Agnesi mpelekeni zawadi hizi. Kwa hizi zawadi Mungu ameleta.
Asante mama.
Sisi ni wajumbe wa Mungu kukuletea zawadi hizi kutoka Mispa. Kwa hiyo uzipokee, umwambie Mungu umepokea.
Asante mama, tena awabariki, awajalie neema, watembee waokote cha kuokota wenye kama leo. Asante baba.